Tarehe 9 hadi 15 mwezi Oktoba ya kila mwaka dunia huadhimisha wiki ya uelewa kuhusu wazazi waliopoteza mimba.
Wiki hii inalenga kutoa uelewa na msaada kwa wazazi na familia waliopoteza watoto wachanga au waliopoteza mimba kabla ya kujifungua.
Rukia Mohamed binti Mfalme huyu ameangazia wiki hii na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kupoteza mtoto ni moja ya mambo magumu zaidi ambayo mzazi anaweza kuyapitia. Haijalishi kama amepoteza mimba au mtoto mchanga. Maumivu yake yanaweza kuacha athari za muda mrefu kwa afya ya kihisia na ya kisaikolojia kwa familia nzima. Kila mwaka, Baby Loss Awareness Week huadhimishwa kuanzia tarehe 9 hadi 15 Oktoba, ikiwa na lengo la kutoa uelewa na msaada kwa wazazi na familia waliopoteza watoto wachanga au waliopoteza mimba. Wiki hii ni kipindi muhimu cha kuzungumza kuhusu maumivu haya ambayo mara nyingi huachwa kuwa siri. Kwa jamii nyingi, suala la kupoteza mimba au mtoto mchanga halizungumzwi wazi, na mara nyingi wazazi hukabiliana na huzuni yao kwa siri. Wakati mwingine familia na marafiki hawaelewi ukubwa wa athari za kihisia zinazotokana na kupoteza mtoto, na hii inaweza kumfanya mzazi ajisikie kutengwa zaidi.
Mimi nimepoteza watoto wawili wa kiume. Mtoto wa kwanza nimempoteza akiwa ni mtoto mdogo, alikuwa na miezi 4.5, na si kama aliumwa. Niliumwa mimi, nilikuwa na malaria kama wiki 2. Sasa tulivyoenda hospitali nikatibiwe mimi, daktari akanambia mtoto huyu mdogo, mtoto wangu alikuwa na miezi 4.5 tu, namuona ana afya sana, akipata malaria atakuwa shida. Kipindi hicho nazungumzia mwaka wa 83, tulikuwa tunapo watoto kila wiki tunawapa kijiko kimoja cha chai cha dawa ya kuzuia malaria. Nikamwambia nampa, akanambia haitoshi, mimi namwandikia dozi ndogo sana, miligramu 35. Nesi akamchoma miligramu 200 ya kwangu mimi. Baada ya dakika 10 tu mtoto akawa ameshafariki.
Wiki hii inalenga kubadilisha hali hii kwa kuweka wazi mazungumzo na kuhamasisha jamii kutoa msaada kwa wahusika. Lakini pia inatoa fursa kwa jamii kuelewa uzoefu huu wa kipekee na kusaidia wale walioguswa moja kwa moja. Takwimu zinaonyesha kuwa mamilioni ya mimba na watoto wachanga hupotea kila mwaka. Shirika la Afya Duniani WHO linakadiria kuwa takriban mimba milioni 2.6 hupotea kila mwaka kote duniani. Hii ni changamoto kubwa hasa katika mazingira ambako huduma za afya ya mama na mtoto ni duni na hazipatikani kwa urahisi. Moja ya vipengele vikubwa vya Baby Loss Awareness Week ni kuwapa wazazi fursa ya kuwakumbuka watoto wao waliopotea. Hafla mbalimbali hufanyika duniani kama vile Wave of Light, ambapo wazazi na wapendwa huwasha mishumaa ili kukumbuka mtoto aliyepotea. Hizi ni ishara za upendo na heshima kwa maisha ya mtoto huyo, hata kama alikuwa na maisha mafupi.
Kwa mfano nilivyokuwa nimefiwa na mtoto mdogo, kweli baada pale nilizaa wengine watatu. Unaambiwa ni kijana, Mungu atakujalia utazaa tu, ni kweli. Lakini hata ukizaa mwingine, pengo la yule ambaye ulikuwa umempoteza halizibiki kwenye moyo wako. Sasa wakina mama wengi inakuwa ni hivyo, na wengine wanakuja kupata wanaita nini depression, wanaita ni sonona, na mpaka inaweza kuwaletea magonjwa mengine makubwa, kwa sababu watu wanashindwa kuongea nao, watu wanashindwa kukaa nao vizuri. Kwa uchungu mwanamke anavyochukulia na mwanamme ni tofauti. Wanaume wengi, sisemi wote, lakini wengi ambao wanakunywa wanakuwa wanakutana na marafiki zao, wanaenda baa ama wanaenda kwenye vikao gani, wanakunywa. Sasa mwanamke pengine pombe hanywi, mwanamke uchungu wake anakuwa anauweka ndani.
Kwa wazazi wengine, safari ya uponyaji baada ya kupoteza mtoto inahitaji msaada wa kitaalamu. Baby Loss Awareness Week pia ni wakati wa kutoa mwanga juu ya huduma za kisaikolojia na ushauri ambao unaweza kuzisaidia familia kukabiliana na huzuni.
Sasa sisi kama jamii tunaweza tukafanya nini? Kwa sababu mtu huyu anakuwa hajataka hicho kitu kitokee, anakuwa hajadhamiria. Hivyo lazima tumsaidie kukubaliana, lazima tumsaidie kukubaliana na ile hali. Ni hali ambayo inaweza ikatokea, na sio kwamba yeye tu inaweza ikamkumba, hata watu wengine wanaweza ikawakumba. Kwa hiyo cha kwanza ni kuweza kumpa msaada ule wa kihisia, msaada wa awali wa kihisia, kumsikiliza yeye anawaza nini, lakini pia yeye kukichukulia hicho kitu ni cha kawaida, na ikifika wakati jamii iache, iondokane na ubaguzi, tunasema stigma.
Unyanyapaa, kwa sababu jamii muda mwingine tunaweza tukawanyanyapaa watu hawa, lakini kiuhalisia ndivyo tunavyoendelea kuwanyanyapaa ndivyo ambavyo tunawaweka kwenye tatizo.
Mbali na kutoa uelewa na msaada wa kihisia, wiki hii pia inalenga kuhimiza mabadiliko ya sera na kuboresha huduma ya afya ya mama na mtoto. Katika nchi nyingi, huduma za afya ya uzazi havijaboreshwa vya kutosha ili kupunguza vifo vya watoto wachanga na mimba kupotea. Ipo haja ya serikali na mashirika ya afya kuwekeza zaidi katika matibabu ya dharura kwa kina mama wajawazito, ufuatiliaji wa karibu wa ujauzito na usaidizi baada ya kupoteza mimba au mtoto. Taasisi nyingi zinaendelea kufanya kazi ya kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa upatikanaji wa huduma bora za afya, hasa kwa wanawake walio na ujauzito hatari. Hii itasaidia kupunguza vifo na kupunguza idadi ya familia zinazokumbwa na majonzi ya kupoteza mtoto. Tusikae kimya. Kwa pamoja tuzungumzie swala linaloumiza sana na linaloathiri familia nyingi duniani kote. Kupoteza mtoto sio jambo ambalo linaweza kufutika, lakini jamii inaweza kusaidia katika safari ya uponyaji kwa kutoa msaada wa kihisia na huduma bora za afya. Kwa kuhamasisha uelewa, kutoa msaada wa kisaikolojia na kuhimiza mabadiliko ya sera, tunaweza kusaidia wazazi waliopoteza watoto kupata faraja na upendo unaohitajika. Ni wakati wa kusimama pamoja na wale waliopoteza na kusema hauko peke yako. Rukia Mohamed, Kasri la Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam.
Tunaliangazia kwa kina suala hili la kupoteza watoto. Studioni tuko na Dr. Jane Muzo ambaye ni daktari bingwa wa kina mama, lakini pia tuko na Riyama Ali pamoja na Vonso Almeida, wao wamewahi kupoteza watoto. Tuanze na Dr. Jane, karibu sana.
Asante.
Watu wanachanganya, tuweke sawa hapa. Hii wiki tunaadhimisha mahususi kwa ajili ya kupoteza mimba ama kupoteza mtoto ambaye amezaliwa na kufariki hapo hapo, au vyote kwa pamoja.
Kwa kweli hivi vitu watu wanachanganya, lakini ukiangalia kwa kina kuna kupoteza ujauzito, mimba ambao sisi kwa utaalamu wetu tumezigawanyisha, na unakuta kwamba tunasema mama amepoteza mtoto au tupata watoto ambao ni wafu kuanzia wiki 28 ya ujauzito, maanake miezi 7 kwa nchi yetu Tanzania. Hata ukiangalia kwenye WHO ambayo ni taasisi ya afya duniani, nao pia wameweka hivyo, mtoto akifariki baada ya wiki 28 au miezi 7 ya ujauzito tunamchukulia kama mtoto ambaye anastahili kuishi, ambao wengine tunaita ndizo nani stillbirth. Lakini pia kwenye nchi zingine kama Marekani, wao wameenda mbali kwa sababu ya teknolojia na uwezo wao. Wao mtoto akizaliwa akifariki miaka akiwa na wiki 20 au zaidi, anachukuliwa kama mtoto ambaye alistahili kuishi, na wanaichukulia kwa kina na kufuatilia kwa mtu alifariki. Lakini sisi kwetu bado mtoto hawezi kuishi kwa hizo miezi. Lakini pia kuna mimba ambazo zinaharibika mapema mwanzoni. Kwa mfano miezi 4 chini ya miezi 7, tunasema ni mimba ambazo zimeharibika, maana pia tunatarajia kwa mtoto hawezi kuishi.
Kuishi.
Lakini pia inakuwa ni sehemu ya mama kupoteza mtoto kwa sababu anatarajia mtoto. Kwa ukiweka zote pamoja ndio zitatokea wakati tofauti na maana tofauti kwa sekta ya afya na jinsi ya kukabiliana na huyo mtoto. Lakini unakuta mwisho wa siku mama anakuwa kweli anakuwa na matarajio na alikuwa anataka mtoto huyo awe akue, ampate na aweze kuishi naye kama sehemu ya familia. Inakuwa bado inaleta hisia na majonzi makubwa kwa sababu amepoteza kiumbe. Ingawa kwa sisi sekta ya afya tunaona kwamba mtoto asingeweza kuishi kwa sababu bado hajakamilika kimaumbile vizuri kustahimili mazingira ya kuweza kuishi kama watoto wengine.
Kama ripoti ya Ruki inavyoeleza kwamba jambo hili linakuwa linaumiza watu wengi sana, na kama ulivyosema wanakuwa tayari wameshatarajia hata kama mtoto amefariki tumboni. Mnakuwa mnawaambia nini akina mama ambao wamepoteza watoto pale wodini tayari? Mnakuwa mnawaambia nini ili walau waweze kurudi katika hali ya kawaida?
Kwa Kwa sababu kila mama anapitia changamoto tofauti na tukio mpaka namtokea mama huwa atu generalize, yani kusema kwamba hicho mtokeo ni sawasawa na yule. Kwa tunaangalia wapi kosa litokea, tatizo lilikuwa ni nini, na tunakabiliana na yule mama kumpa counseling ambayo tunampa ushauri. Maanake naangalia sasa na ujuzi, kama nilitokana na ujuzi, maanake daktari au muuguzi au mkunga yote amekosea, au inatokana na mama mwenyewe kwa sababu alikuwa na ugonjwa fulani kapelekea mtoto kufariki tumboni. Kwa hiyo unakuta kwamba kutegemea na sababu, huwa tunajitahidi kukaa na mama kumweleza. Tunatafuta na watu ambao wa kisaikolojia wamebobea masuala ya kucancel, anakuwa naye wakati kabla hajaondoka. Na tumeona kwamba kwa sababu tumeona kwamba asilimia kubwa anahitaji mtu wa kuwa nao karibu kisaikolojia kwa cancel. Kwa hiyo tunawaeleza, lakini pia tunawapa utaratibu wa kufuata. Kwa mfano, mama alikuwa matatizo ya pressure, yani pressure yake kuwa juu sana, shinikizo la damu kuwa juu sana, imepelekea mtu kufariki tumboni. Sawa, itabidi mama tuanze kumpa elimu kwanza, sababu ya hiyo kitu kutokea na namna gani vitu gani vya kufanya, kama ni kuhakikisha kwamba anatumia dawa zake kwa makini, clinic, jinsi ya kufuatilia kliniki yake kila wiki mpaka tunaridhika kwamba pressure imeshuka vizuri. Na pia tunafanya vipimo vingine vya ziada kuangalia kwamba je, mwili wake kama mfumo wa nani wa ini na pamoja na wanasema nani figo kama ziko salama. Tunafanya check up pia mbalimbali. Pamoja tukipata matokeo tunakaa mama tunamueleza. Lakini cha muhimu sana ni kuhakikisha kwamba mama tunakuwa karibu naye na tunamshauri hata pale anapotaka kujipata mtoto mwingine, tunamshauri muda wa kukaa. Kwa mfano mtu amejifungua kwa operation, labda ile pressure kwa juu imesababisha akapata convulsion, yani ile kupata degedege ikampeleka kupoteza fahamu, akakaa ICU kwa muda mrefu, mtoto akawa amefariki tayari, lakini mwenyewe hajui. Kwa hiyo tunampeleka taratibu, tunamueleza, alafu tunamwambia akaa angalau miaka kwa muda fulani, miaka 2 au zaidi, huku wakati anaendelea kupona kupata matibabu. Lakini vile vile tunamshikiza na mtu ambaye anaweza kuwa mtu wa karibu kuweza tunamfuatilia na kumpa mawazo mazuri ya kihisia pamoja na saikolojia aweze kuendelea na maisha kama kawaida, kwa sababu mama ni sehemu kubwa ya jamii na maendeleo kwenye familia. Lakini vile vile bila kuacha yoyote, tunajitahidi ile tatizo sitokee tena. Tunamshauri hata akishika ujauzito ajitahidi kabla ya kushika kwanza apate ushauri kutoka kwa madaktari bingwa, nini cha kufanya kujiandaa.
Na dokta, kuna yule ametunza mimba yake mpaka imefika muda wa kujifungua, alafu anajifungua mtoto anafariki pale, au labda anakaa muda kidogo anafariki. Kitaalam, kama unaweza ukatusaidia, huwa tatizo ni nini? Nini kinapelekea mtu anajifungua mtoto amefariki, au anajifungua mtoto anafariki baada ya hiyo process?
Wakati wa mama kujifungua kuna vitu vingi vinatokea. Tunajitahidi sana sisi kama wataalamu kumonitor, kumwangalia mtoto mapigo yake ya moyo yanavyoenda pamoja na mama anavyoendelea. Saa nyingine unakuta kwamba yule mama pale wakati anavyoendelea na yule uchungu wake, unakuta kwa mfano bahati mbaya mtoto kumbe kondo, ile kamba ya kondo inakuwa imeshamzunguka. Kwa wakati pale anakaribia kujifungua pale inakuwa imembana sana mtoto kwa kiwango kikubwa mpaka ile oxygen inashuka kwa kiwango cha, inakuwa cha chini sana. Tunajitahidi pia kujaribu kufanya ile utaratibu wote wa kumuokoa, lakini unakuta kwamba kwa sababu ile oxygen alikosa kwa kiwango kikubwa sana, inapelekea ubongo na mwili wake kutoweza kustahimili ile huduma ya kwanza tunampatia, na fariki pale pale. Mwingine unakuta kwamba yeye, unakuta kwamba mtoto alizaliwa alikuwa na matatizo ya kimaumbile lakini haijulikani. Sawa, labda moyo haujaumbika vizuri, mapafu hajaumbika vizuri, lakini sasa unakuja
Vinakuwa havionekani kwenye zile ultrasound.
inakuwa mara nyingi hazionekani, na mara nyingi watu walaumu watu wa ultrasound kwa sababu nyingi tunazipata baada ya mama kujifungua. Kwa mfano kuna mmoja kliniki ilienda vizuri sana, tukafika wakati wa kufanyia operation ikaenda vizuri sana, na mtoto alimsikia alilia, lakini baada ya dakika chache mtoto akabadilika pale pale chumba cha upasuaji.
Tukajitahidi tukafanya kila kitu, unajua daktari watoto walikuwepo pale, kila kitu walifanya, ikashindikana, ikabidi peleka ICU. Kwenda kula ICU, akaja daktari aliyobobea masuala ya watoto wa moyo, akakuta kumbe moyo wake una shida kubwa sana. Kwenye harakati ya kujitahidi kumfanyia upasuaji mtoto akafariki. Kwa unakuta wengine wanazaliwa wanakuwa na matatizo tayari wanayo, lakini kimaumbile au amekosa hewa ya kutosha. Lakini wakati tena amekosa hewa inakuwa ni ngumu kujua kama ni wakati akiwa tumboni, wakati wa kujifungua au baada ya kujifungua.
Funguo.
Lakini baada ya kuzaliwa mtoto ndo tunajua kwamba tatizo lilikuwa amekosa hewa ya kutosha, na inapelekea asilimia kubwa sana kupoteza watoto.
Tosha.
Fonsi. Dokta anatuliza.
Okay,
Dokta ananiliza.
pole Ruki. Dokta umetueleza vizuri sana, na msikilizaji kama ndio kwanza unajiunga nasi, tunajadili kuhusiana na wiki ya kukuza uelewa kuhusu wazazi kupoteza watoto wakati wa mimba ama baada ya mimba. Riyama, nafahamu kwamba wewe umepata tatizo hili. Sababu ilikuwa ni nini?
Mimi kwangu ilikuwa tofauti kidogo. Kwanza nilikuwa nahudhuria clinic vizuri na sikuwahi kuambiwa nina tatizo lolote, na nilikuwa napima Magomeni hospitali kipindi hicho mwaka 1999 na 2000 ndo nikajifungua mwezi wa 6. Nilipopatwa na uchungu niliandikiwa Mwananyamala, nikafika Mwananyamala. Dokta nilomkuta kipindi kile alikuwa wazamu usiku, kuna mizani unakuwa unapimwa mzazi, akaangalia pale akaona kimo changu na nilivyo nime big tumbo hili alafu kimo pale, akaangalia na akanicheki kwenye nani, akasema naandika transfer uende Muhimbili. Kapelekwa Muhimbili. Nilipofika sasa Muhimbili pale nilikuwa na, unajua ukifika Muhimbili madaktari ni wengi, kila akifika muda wazamu napimwa. Nilikuwa napimwa vizuri, lakini sikuwahi kuambiwa kwamba mimi nyonga zangu hazitanuki. Kwa sababu chupa nilipasuliwa pale pale Muhimbili. Na nilipopasuliwa toka siku hiyo ilikuwa nimepasuliwa Ijumaa asubuhi, hazikupanda sentimita mpaka Jumamosi. Yaani zilikuwa hazipandi. Ina maana inabidi dokta anaelewa zipande njia nini, mtoto hawezi kupita kwenye njia yake. Lakini hali kadri nilivyozidi kukaa ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Nilikaa karibuni siku 6 naenda ya 7 Muhimbili sijajifungua. Na nilikuwa napimwa. Nakumbuka kuna daktari mmoja mwanamke naye alikuwa mjamzito, mimba kubwa tu. Wananipima, wananiangalia, lakini sikujua ni nini kilikuwa kinaangaliwa pale, kwa sababu majibu nilikuwa sipati majibu mazuri. Na Jumamosi sasa saa 10 jioni mimi nikajisikia vibaya, alikuja kuniona, nikaambia tu mwambieni jamani mama mimi nasikia vibaya sana, anitafutie tu dokta yoyote anisaidie. Yaani ilikuwa time nikanasema basi Mungu nichukue mimi, kama hiki kiumbe kimeumbwa kuja kije, mimi nichukue nipumzike. Maana ilikuwa nauma sana mpaka nikapata homa, maana kulikuwa na baridi kule juu kwa wazazi. Nikaa nimetoka homa, vidonda nimepasuka, unajua ile, alafu kule uruhusiwi kula. Kwa hiyo ilikuwa ni uji, maji, chai hivyo, lakini huruhusiwi kula kile chakula kizito. Imeenda nika sasa nimezidiwa. Mamangu salamu hazikumfika, walipishana na yule ambaye nilimwagiza. Maskini hofu tu naye ikamjia, akaenda akauliza watu hapa dokta mzuri, akaelekezwa kwa babake Sha Profesa Kaisi kipindi hicho. Mamangu maskini akamkuta mtu anafagia, akamwambia naomba namba daktari, akaambia mama si haturuhusi kutoa. Mamangu akanalia, basi akampa. Alipompa daktari alikuwa yuko likizo. Lakini Mungu tu si kitu gani, Dr. Kaisi akaja akamwambia mama usilie na kuja. Alipokuja ile ananipima ananiangalia, akawaita akauliza mapigo ya mtoto nasikia kwa mbali sana. Yaani sijui. Nikaandaliwa pale pale nikapelekwa emergency. Nakumbuka alishushwa kuna msichana mmoja mpaka leo ni kama namuona yule msichana. Alikuwa mwenyewe amenyoa kama unga unga hivi naenda kwenye kipara. Kavaa kanga yake hapa kashushwa nikapandishwa. Wananiangalia ni yani haja ndogo ilikuwa haitoki. Kwa hiyo ikabidi nikawekwa mpira.
Ikatoka kama nusu saa dole haja ndogo. Nataka nifanyiwe tayari, mimi miguu yangu hii ilikuwa imesha pachuka nyonga. Yani siwezi mpaka nishikwe huku na huku, hata kwenye kitanda kile cha operation siwezi kulala mpaka wanishike hivi ndio waweze kupasua. Na hiyo pia nililetewa tatizo na dokta wa zamu. Alinilazimisha anipime, nikamwambia mimi sielewi uzazi wa kwanza. Nilikuwa miaka 19, ndo naingia 20 sasa najifungua mtoto wangu wa kwanza. Lakini vile nilivyokuwa bigi, wewe ulikuwa unajua mtu mzima kumbe mwili. Basi akaniambia nikufuate huko. Nikaogopa. Ile nainuka tu nikapiga mwereka mmoja nusu niangukie tumbo. Kwa hiyo nikajiwahi kunini hivi mguu katoka. Kwa hiyo ukatoka kwenye njia yake. Ukashuka na mshipa wa fahamu. Maana baada hapo nilipelekwa tena kwa Dr. Baki Kibaha wiki 2 nikakaa. Basi nikafanywa, nikawekwa nusu kaputi, nikafanywa operation, mtoto akatolewa pale, lakini alichelewa kidogo kulia sababu pia alikaa. Kwa alichelewa kidogo kulia, akaambia ni aliwahi kunywa uchafu maana amekaa sana. Basi na mimi Mungu akanijalia nikatoka, lakini kwa hali mbaya, nilikuwa siku kwenye hali nzuri, naumwa sana. Kumbuka nilipata homa ile kali. Basi naenda wodini, cha kustajabisha asubuhi anakuja nesi. Yaani unajua ile makavu live. Ananiambia, "Vipi?" Naambia salama. Ananiambia, mtoto tumeshinda naye lakini bahati mbaya amefariki. Niliganda pale pale. Mateso yote niliyopata, nimeumia mguu. Nikasema unasema amefariki. Basi nikasema neno moja tu, nikasema alhamdulillah.
Asante Riyama, tuarudi kwako. Vonso, Waswahili wanasema uchungu wa mwana anaujua mzazi. Na wengine wanasema mtoto ni mama, lakini wewe ni mwanaume. Najua inaweza ikashtua hata msikilizaji huko kwamba mwanaume ilikuwaje, na sisi tunaamini baba kidogo anakuwa na nguvu. Ilikuwaje na ulipokeaje taarifa ya kupoteza mtoto wako?
Kiukweli kama alivyosema dada Nyama pale, unajua hili jambo halizoeleki. Especially mimi kama kijana sijawahi ku experience kwamba hicho kitu kinaweza kunikuta. Kwa ufupi, mimi niko kwenye ndoa. Kwa hiyo kama tunavyofahamu tamaduni zetu, tunatakiwa tuwe tunashiriki kliniki na wenzi wetu, si ndio?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo I'm glad huu uzao ambao ulikuwa bahati mbaya nilikuwa nahudhuria kliniki muda wote. Kwa hiyo the day ambayo tumefika kliniki, nafikiri siku ya mwisho kabla kwenda hospitali, unajua wanaonesha ile tunatarajia yani deliverance itakuwa lini, si ndio? Kwa hiyo exactly kabisa pale tulituandikia tarehe 9 mwezi wa 8. Bahati mbaya siku ya Alhamis usiku aliniamsha mke wangu. Saa ilikuwa tayari imeshafika Ijumaa. So Alhamis ilikuwa tuko shwari kabisa, hakuwa na tatizo lolote. Yaani labda alijisikia tu anaumwa kichwa, lakini hakuwa na issue yoyote. Ina maana muda huo mimi nilikuwa nimeshachukua likizo kwa ajili ya kujiandaa kumpokea mtoto. Na kitu kizuri ni kwamba tuliyemtegemea atakuwa, tulikuwa tunategemea kupata mtoto wa kiume, ndo ambaye alikuwa tayari imeonyesha tutapata mtoto wa kiume. Ya, kwa hiyo sema nachukua likizo kwa ajili ya kumsupport mama watoto. So Ijumaa alfajiri ilikuwa ni saa 11 hivi na nusu, akaniamsha, washa taa. Nikaamka kuwasha taa, nikakuta kitanda kimeloa damu. Damu nyingi sana kwenye mapaja kwenye kitanda pale. Ona ile hali pale kiukweli hata mimi nilikuwa nimeshtuka sana. Lakini yeye mwenyewe alikuwa anaumia tu, sio kama alikuwa analia. So nikampeleka kwanza maliwatoni ili ajisafishe, tukampigia daktari hospitali fulani ambayo iko around tunapoishi, japo kuna kimwendo kidogo. Tukaita usafiri, ukatufuata. Hatukuchelewa kiukweli kwa sababu ilikuwa ni bado hakujapambazuka sana. So tukafika hospitali tukakuta wale kama walivyosema Riyama, wale watu wataalamu wa zamu wale.
Manesi.
Manesi wakapokea pale daktari mmoja, nafikiri nakumbuka jina lake, siwezi kumsahau. Alitupokea Ya kwanza akasema tukapime mapigo ya moyo mtoto, maana kama anasikia vizuri au vipi. Kwa haraka kwa kutumia kile kidude kile hakuweza kuyapata. Wakasema watu mpeleke kwenye ultrasound. Kapima ultrasound pale, mapigo anasema pia hayasikii. Ya, lakini mke wangu alikuwa yuko kwenye hali mbaya kidogo, sikia maumivu. Kwa kilichotokea pale, daktari aliniita mimi kama mwanaume akaniambia, bwana, hapa sisi hatusikii chochote. Maana yake nini? Yaani maana yake kuna possibility ndogo sana ya mtoto kutoka akiwa hai. Akasema kwani alipata tatizo lolote? Nikamwambia hamna. Wiki iliyopita tulikuwa hapa hospitali na uzuri wake kliniki ilianzia hapo hapo. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kiko vizuri. So daktari sasa nimekaa nasubiria sasa, tayari nishataarifu wazazi, mama yangu. Daktari akasema tuendelee kusubiri. Sasa nikawa napata mawazo, inawezekana ukafanya kitu kwa maana labda ufanye operation ili mtoto atoke. Ndio kitu ambacho nilikuwa nawaza muda huo. Lakini daktari akakataa, akasema hapana. So alikuwa anajua anachokisema, ila alikuwa anajaribu mimi ni tusielewe. Mke wangu alikaa muda mrefu sana kutoka ile mind ile saa 11 wakasema wanampa sijui za uchungu zile maji. Na kama unakumbuka nilisema mwanzo tarehe ilikuwa ni tarehe 9. Matarajio ilikuwa ni tarehe 9. Na hiyo Ijumaa ilikuwa ni tarehe 9. Sawa eh?
Kwa mlikuwa mna uhakika siku imefika.
Kuna uhakika eh. Lakini mbona imekuja kwa staili hii yani ya damu kutoka nyingi. Kwa hiyo muda ule wakati tutoka tulishapigia daktari pale wa hiyo hospitali ambaye alikuwa anamwattend kila siku. Akawa anakuja. So akaikiwa, alikaa muda mrefu sana mpaka kufika saa 5 asubuhi ndio walifanikiwa kumtoa mtoto.
Pole sana. Daktari Jen hapa ametueleza namna ambavyo wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hawa wamama na familia ambazo zimepoteza watoto kwamba wanarudi katika hali ya kawaida, ikiwemo kuwaunganisha na wanasaikolojia. Nataka kusikia uzoefu wenu halisi. Riyama, wewe ilikuwaje baada ya kupoteza mtoto? Uliunganishwa na wataalamu kama hawa na ulipata msaada gani wa kitabibu kuhakikisha kwamba unarudi kwenye hali ya kawaida?
Na nilipoishia nilisema alhamdulillah. Naikumbuka, alafu nikasema kisicho riziki hakiliki. Pale pale niliona kama kuna donge lilikuja kukaa kwenye kifua changu. Nilikuwa nasikia tu mtu akisema kuna donge, si kuna kitu gani amefiwa, sielewi. Lakini kuanzia siku hiyo sikutamani kula chakula chochote kizuri wala yani furaha niliona kama dunia imeinama, yani imenigeukia. Na nilisema baada hapo kwa mateso yote niliyopata, maana niliingia theater mara mbili, Muhimbili mara moja niliwekewa nusu kaputi kipindi hicho, na baada hapo tena nusu kaputi zikawa zimezuiliwa baadaye, ilikuwa mwaka 2000. Na nilivyokwenda kwa Dr. Baki Kibaha pia nikapigwa tena sindano usingizi kwa mwezi, nikaingia mara mbili theater. Yani sikuwa na furaha ya aina yoyote kiukweli, lakini ile alhamdulillah naamini ilinisaidia sana. Kwa sababu baada ya pale nikawa kila nikikaa, mimi wazazi wangu watu wa dini sana, wakawa wananisomea, pia wakawa wananiambia Mwenyezi Mungu anachukua wachanga walio tumboni na hata wewe. Lakini leo wametuachia wewe sana. Mama yangu akaniambia, wewe tumekuzoea, lakini huyu mgeni Mungu atakupa mwingine. Ni faraja unapewa, lakini wakati unapewa pale hauelewi. Yani unaona wananipa moyo, huelewi. Lakini nikaa naishika ile ile, namuomba Mungu, nikisikia hivi nataka kulia, na Mungu nisamehe, silii. Machozi tu yananitoka. Nisamehe Mungu wangu, silii, yani hivyo. Namuomba Mungu nisamehe, Mungu nisaidie, Mungu nisamehe. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nilisema tena mimi sitaki kuzaa. Kama mambo yenyewe ndo haya, una riski kama ufi wewe anakufa mtoto. Mimi sitaki tena mambo ya kuzaa. Sitaki, nitalea hata watoto yatima ambao waliachwa na mama zao, mimi nitalea. Na nitathamini na kujali kuona kama mtoto wangu.
Vonso, wewe umewezaje kushinda majonzi na huzuni na kuendelea?
Unajua inapotokea changamoto kama hii, kwanza unatakiwa ukubali. So nashukuru pia Siku ya tukio wazazi wangu, maana mama yangu pamoja na mama wa mke wangu walikuwa mapema pale kutupa faraja.
Mm.
Sababu nakumbuka madaktari waliniita kumuona mtoto. Nataka kumuona mtoto. Kwa unaweza kuona, unaweza unapewa kiumbe kikiwa tayari amefariki.
Kimefariki.
Kwa mimi nilimuona na mke wangu pia alimuona. Lakini upande mwingine wa mke wangu ilimuuma zaidi kwa sababu ilimletea tatizo wakati wanamtoa yule mtoto. Daktari hapa alisema kitaalamu kuna ile umbilical cord, sio? Ilimnyonga kwenye ndio alipotoka, alitoka akiwa yuko hivyo. Kwa daktari wa pale hawakutuelezea, lakini hapa nimefurahi ametuambia kitaalamu baada ile inatokea nini, kwamba oxygen ilipotea, ilikuwa imekosekana. Kwa hiyo tukamuona pale baadaye. Sasa changamoto ikarudi kwa mke wangu ambaye ilimpelekea akakaa tena hospitali, maana alisema si kwenye njia ya uzazi, kizazi kimefanya nini si. Kwa hiyo ilimsumbua, alikuwa anaendelea kuvuja damu. Sasa unajua unapokuwa umepata tatizo afu mtu akakwambia pole, kuna mawili hapo. Ile pole unapotoa mtu anakwambia pole, kwa mfano mama anakwambia pole, kwanza anakuuliza. Kwa mimi nilitoa machozi pale hospitali. Kwa hiyo the way alivyokuwa ananiambia pole, usijali, inani comfort, lakini pia ilikuwa inanitia huzuni. Kwa hiyo ilibidi nitoke pale ile eneo la hospitali, kakaa pembeni tu peke yangu kujiweka mbali na yale mazingira ya hospitali. Lakini kwa kujibu swali lako, nilikuwaje mpaka nikakaa sawa, ina maana mimi nilikubali kwamba okay, mimi na imani kwenye dini ya Kiislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anayetupa ndo ambaye anaweza kufanyaje?
Kuchukua.
Kuchukua.
Huwa inachukua ngumu sana kwa watu ambao hawaamini, yani kwamba mind you, mimi nilikuwa natamani, tulikuwa tunatamani mtoto wa kiume na ndo ambaye ulipoonyesha amefariki.
Mm.
Kwa hiyo ile uchungu tuliumia, lakini tukashukuru Mungu kama alivyosema dada Riyama, alhamdulillah ndio jambo ambalo unaweza ukalisema.
Mm.
Kwa hiyo ilituchukua muda as long as tuko pamoja. Sasa inapotokea changamoto kama zile, kila mtu anakuwa anasema lake. Mimi nafikiri mnafahamu.
Mm.
Lakini kwa nini imekuwa hivyo? Kuna nini? Lakini I'm glad tuli recover, tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Lakini sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi kwenye jamii zetu.
Sana. Mi mpaka leo sisahau ni mwaka 2000, lakini kumbuka.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Huyu sasa dada Riyama yeye way back, lakini sisi ni juzi tu hapa mwezi wa 8.
Eh.
Ya, mwezi wa 8 tarehe 9.
Mm.
Kuna
Ya, kwa hiyo
Mm.
kauli jamii inapenda kuambia mzazi aliyepoteza mtoto kwamba utazaa mwingine, utasahau.
Mm.
Ni kweli?
Mm. Mi niliambiwa, lakini nikasema atakuwa mwingine na huyu ni mwingine.
Yeah.
Mm.
Muda unatutupa mkono.
Mm.
Nashukuru sana Riyama Ali pamoja na Vonso Almeida kwa kuja kutupa uzoefu.
Mm.
Lakini kwa kumalizia na dokta, umetuambia hapa kitaalamu kwamba ni muhimu hawa wanaopoteza watoto wakapata msaada wa kisaikolojia.
Mm.
Nimemsikia Riyama pamoja na Vonso pia walimwamini tu Mungu, hawakupata msaada wa kisaikolojia
Mm.
Na
Mm.
na
familia.
Mm.
familia. Kuna athari yoyote ya kiakili? Saizi tunaona tunazungumza sana kuhusu afya ya akili. Kuna athari yoyote ya kiakili ambayo unaweza kupata mtu kama tu hajapitia ile huduma ya msaada kutoka kwa mwanasaikolojia, kumwelewesha, kumpa faraja, kumwambia labda anaweza kurudi vipi katika hali ya kawaida na vitu kama hivyo?
Kwa kweli utafiti umeonyesha kwamba kuna athari na wengi wanapata kitu kinaitwa post traumatic stress disorder. Maana yake kwamba anakuwa na kitu kinamuumiza kichwani kila wakati, na anaweza kampelekea saa nyingine akafanya vitendo ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukafikiri ni mtu tu rafiki yake, shoga yake amemuudhi, kumbe ni kwa sababu ya ile tukio.
Mm.
Na tunaamini sisi kisaikolojia, kama mtu amepitia hiyo yani process ya kisaikolojia akiwa na watu sahihi wakimuongoza, baada ya miezi 6 wengi wana recover.
Mm.
Lakini kuna wengine hawaponi baada ya miezi 6, wanaendelea hata miaka na miaka. Kuna tabia fulani za kuwa unaziona, lakini unaweza ukafikiri imetokana na kazi au nini, kumbe mtu ana hasira za tukio fulani lilomtokea. Kama ulivyosema, kuna mtu anakaa na kitu. Sasa ni muhimu kile kitu kukitoa. Sasa namna kukitoa, wengi wanasema sio rahisi kusahau, umeelewa?
Mm.
Lakini moyo wako kama ukishakubali, kama ulivyosema, ukishakubali ukatafuta namna ya kuweza kukiachia.
Mm.
Maanake hata ukutana na mwanamke mwenzako, mara nyingi unakuta sio rahisi kuongea vitu vibaya kuhusu Masuala ya kupata ujauzito na kujifungua. Utakuta unanena mambo mazuri, unamuongoza mke mwenzako, rafiki yako, na anapata yani uzoefu tofauti na yule ambao wewe mwenyewe ulikuwa umepata.
Uliupata.
Na hii inatokana kwamba kisaikolojia ameshaona kwamba mwanamke kupitia hali kama hii sio sawa, na sitaki mwanamke mwenzangu mwingine
Apitie.
Apitie.
apitie. Na hiyo ndo ni wanasema ni nguvu, nampa mtu nguvu na ujasiri na kuweza kuishi na kufikia jamii kubwa duniani, akina mama na hata kina baba. Tukiwa tumepata hiyo saikolojia vizuri, yani unaweza kukuta yule mwanamke ambaye alipata hiyo tukio anakuwa ndo silaha ya mafanikio na uboreshaji wa vitu mbalimbali katika jamii mbalimbali. Unakuta kwamba anaamua sasa ku move forward kwa njia tofauti. Kwa mfano, kwa experience aliyoipata akasema sasa nataka, sitaki mwanamke mkute. Anaenda kuzara sasa wizarani kuna moja mbili tatu, anajiunga kwenye community au kwenye jamii ambayo inasaidia kina mama. Anatengeneza platform, anatengeneza mpaka na wale wa saikolojia wanakuwa kwenye hiyo group. Anaunda vikundi vya kina mama ambao wanasaidiwa njia moja au nyingine, wanakuwa ni ambassadors, wanaenda kusaidia wanawake wengine. Kwa hiyo unakuta hizo stress disorders ambazo wanazipata kina mama zinakuwa ni jiko kidogo sasa zinaondoka katika jamii yetu.
Wamama. Na dokta, vipi kuhusu wa baba? Tunaona tumezungumzia sana wa mama. Baba tunamtoaje hapa? Maana wakati tunafanya research tuliambiwa wao wakikaa na wenzao wakinywa pombe kuna namna anayasahau, lakini kumbe sio kweli.
Yanasahau.
Mwingine analeta hasira kwa mke, anaanza kulaumu mke wake.
Ni kweli.
Wao mnawasaidiaje?
Sasa siku zote wakati tunatoa ushauri wa kisaikolojia kwa mama, tunabatana na baba. Labda ni kipengele ambacho nimesahau kuweka sawa. Kwa sababu tunaamini kufanikiwa kupata mtoto na tukikosa mtoto ni yani inakuwa ni majonzi kwa wote wawili.
Ndio.
Hamna mwanamke anaweza akajivuna akasema mimi nimefanikiwa kupata mtoto au nimekosa mtoto. Yani watu tunashangaa mtu anasema mimi nimefanikiwa kuleta mtoto duniani. Lakini anasahau kwamba baba pia amechangia kwa asilimia pia kubwa. Kwa sababu ile process yote mpaka unafika pale miezi 9 au miezi 10 anakuja kujifungua. Kwa mfano baba ameelezea vizuri hapa, kuna ushirikiano wa karibu na wote tunatarajia kupata mtoto. Kwa hiyo kwenye masuala ya counseling process au kumpa mtu hisia na saikolojia counseling, tunahusisha wote wawili, hatuwatenganishi na tunawahisi kwamba ni muhimu kuhakikisha kwamba hizi taarifa wanazipata wote pamoja na wanakuja mara kwa mara pamoja. Na hii inaunganisha familia, inaunganisha upendo na inakuwa asilimia kubwa inaondoa ile stress anayoipata wanakuwa wameipata tukio.
Sawa sawa. Dr. Jane Muzo, asante sana, asante sana.
Asante.
Riyama Ali.
Mi nilikuwa pole. Na jambo moja tu nilikuwa namwambia kakaangu hapo, umesema tukio limetokea muda gani?
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Naam.
Ni watie moyo na niwape faraja, sio masihara.
Nashukuru.
Mtakuja kupata watoto wenye baraka na neema zaidi.
Asante sana.
Yule haikuwa riski kwa sababu hata mimi sasa hivi tayari nina mtoto miaka 12.
Sawa sawa.
Yule angekuwa na miaka 25 sasa hivi.
Sawa.
Lakini huyu sasa hivi Mungu akaja akanipa tena pasipo na kutarajia.
Sawa. Kweli.
Lakini nikaikumbuka ile alhamdulillah yangu ambayo nilisema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naye na pia mtie moyo wife, kwa sababu hata mimi nilipata tatizo la kibofu cha mkojo na mpaka sasa hivi bado linanisumbua kwa sababu kilitikisika.
Okay.
Hakikuwa kimeachia, kilicheza, mtoto aliweka kichwa sana pale na alikuwa na kilo nyingi. Kwa hiyo mpaka leo na hilo tatizo na tatizo la mguu, lakini bado nimekuwa na furaha kwa sababu kuna wenzangu hawana kabisa miguu miwili.
Sawa sawa.
Na kuna wenzangu pia ndo kama hivyo umesema mkeo ana tatizo kwenye kizazi.
Kweli.
Atapoa inshallah, afuate tu tiba na nawapa faraja.
Sawa sawa.
Mimi pia ni muhanga kama nyie, lakini leo pia nina faraja na nina binti.
Asante sana.
Na namuomba Mungu anijalie pia niweze kuongeza wengine kwa mume wangu.
Inshallah, inshallah. Asante sana.
Amina.
Nashukuru sana dada.
Amen.
Amina. Asante Riyama, asante Vonso, asante Dr. Jen. Tumekuwa na mjadala mzuri sana. Karibuni tena Crown FM. Ninaamini hata anayesikia huko nje na alishawahi kupitia changamoto kama hii amepata faraja kubwa sana baada ya kusikia hapa.
Naam.
Kwa hiyo asanteni sana, tuna imani siku nyingine tukiwahitaji kuja kutupa uzoefu, lakini pia hata kuwapa faraja wale ambao wamepata changamoto kama hii, hamta sita.
Naomba niseme kitu kimoja labda, neno kwa jamii. Ningeomba tushikamane.
Sekta zote za afya, jamii pamoja na sisi watarajiwa. Kwa sababu bila kuwa pamoja na kuwa kitu kimoja tutaweza kufanikisha na kuzuia hivi vifo vinavyotokea wakati wa kujifungua, na pia kumsaidia mama kuzuia vifo vinatokea akiwa na mtoto bado tuko tumboni.
Yuko tumboni.
Kwa sababu tafiti imeonyesha kwamba tukiwa karibu na kina mama, tukiwashauri vizuri, kliniki zao kufuatilia vizuri na tukiwaeleza vizuri, asilimia zaidi ya 90 tunaokoa maisha ya kina mama na watoto wao.
Hakika.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunashikamana. Ujumbe unaopata hapa leo, popote pale ulipo, fikishie na mwenzako, na pia tujaribu kutengeneza hizo platform za kuweza kusaidiana kwa njia moja au nyingine. Wasaikolojia sasa hivi wako wengi. Na kila hospitali na imani kuna wasaikolojia. Kama wapo lazima mumweka mtu yuko pale kusaidia jamii wakati wowote, muda wowote. Na kwa hayo tu machache.
Asante sana Dr. Jane, umetupa ujumbe mzuri na karibuni tena Crown Media. Sisi tunasema hapa ni nyumbani.
Ni nyumbani.
Asante sana.
Asante.
Asanteni.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.